Gamondi Nabi mazito yaibuka huko. Hakuna ubishi kuhusu kiwango bora kilichoonyeshwa na Yanga msimu huu na kufanikiwa kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Bara ambao umechagizwa na wachezaji mbalimbali katika kikosi hicho, akiwemo kocha mkuu Miguel Gamondi aliyerithi mikoba ya Nasreddine Nabi aliyetimka baada ya msimu uliopita kumalizika. Gamondi ambaye ni raia wa Argentina, huu ni msimu wake wa kwanza kuifundisha Yanga na imefanikiwa kubeba ubingwa ukiwa ni watatu mfululizo kwa wananchi, wakifikisha makombe 30 tangu Ligi Kuu Bara ilipoanza mwaka 1965. Wakati kocha huyo anatua Jangwani, alikuta timu hiyo ipo kwenye kilele cha furaha ya kuchukua ubingwa wa ligi, kombe la shirikisho FA na kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Licha ya mtangulizi wake kuipatia mataji 6 Yanga katika misimu miwili aliyodumu Jangwani, lakini kuna rekodi zinambeba Gamondi mbele ya Nabi katika kipindi alichodumu klabuni hapo, huku Nabi pia upande mwingine katesa. Hapa tunakuletea utamu wa rekodi zao. Tunaanza na ubingwa bila striker tegemeo. Ndani ya misimu miwili ambayo Yanga imebeba ubingwa wa Ligi Kuu Bara ikiwa na Nabi, yaani katika msimu 2021-22 na msimu 2022-23, ilikuwa na idadi kubwa ya washambuliaji ambao uwezo ulikuwa unafanana, ukimuondoa Fiston Mayele aliyekuwa juu ya wenzake. Yanga ilikuwa na Heritier Makambo, Yacouba Songne, Waziri Junior na Mayele, na kila mmoja alitoa mchango wake kikosini. Baadaye iliachana na wachezaji wengi kikosini na kubaki na Mayele, kisha ikamwongezea Kennedy Musonda na kumpandisha Clement Mzize kutoka kikosi cha vijana. Lakini pale alipokosekana Mayele, mashabiki waliingiwa na hofu kwa kuwa ndiye aliyekuwa nyota tegemeo katika utupiaji nyavuni. Hata hivyo, Gamondi alipotua Jangwani msimu huu, licha ya kuwakuta Mzize, Kennedy Musonda na kumsajili Hafiz Konkoni kisha Joseph Gede waliotegemewa kuziba nafasi ya Mayele aliyetimkia huko Pyramids FC ya nchini Misri, matarajio hayakwenda ilivyopangwa na hivyo kocha huyo akageuzia matumaini kwa viungo ambao wamembeba. Hivyo Gamondi amempindua Nabi kwa kugeuza matumaini ya timu kwa kuwategemea wachezaji wa eneo la kiungo badala ya ushambuliaji, kukiwa na Max Nzengeli, Aziz Ki, Mudathir Yahya na Pacome Zouzoua wanaoibeba timu katika utupiaji wa mabao nyavuni. Jambo lingine ni matumizi ya Aziz Ki. Katika msimu wake wa pili kuifundisha Yanga, Nabi alikuwa akimtumia zaidi Faisal Salum almaarufu kama Feitoto katika eneo la kiungo mshambuliaji, na Aziz Ki hakuwa bora kama ilivyo sasa ambapo anaisaidia timu hiyo kufunga mabao. Gamondi aliwahi kusema kwenye moja mahojiano yake kuwa ni muumini wa kuwatumia viungo, jambo ambalo limemfanya kumpa muda mwingi wa kucheza Aziz Ki na kuonesha kiwango bora. Msimu uliopita Aziz Ki alimaliza na mabao 9 kwenye michezo 30, lakini msimu huu umeonekana kuwa bora zaidi kwake chini ya Gamondi baada ya kutupia kambani mabao 15 na asisti 8 Ligi Kuu Bara. Twende kwenye upande wa usajili mpya. Msimu huu Yanga imesajili wachezaji 6, ikiwa ni 4 wa kigeni na 2 wa ndani, na wote wamekuwa wakicheza na kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Pacome, Yao Kosisi Attohoula, Gift Fred na Joseph Gede ni nyota wa kigeni waliotua Jangwani ambao wanafanya vizuri ligi kuu, huku wazawa Nickson Kibabage na Shehan Hamisi wamekuwa wakipata nafasi za kucheza pia. Nabi alikuwa na viungo wawili wenye asili moja ya kiuchezaji, kuna Stephane Aziz Ki na Faisal Salum almaarufu kama Feitoto, ambao hakuwatumia vizuri, jambo ambalo lilimfanya kumchezesha mmoja na mwingine kukaa benchi au kumbadilisha eneo. Jambo lingine ni kuifunga Simba mabao 7-2. Kama kuna msimu wa furaha zaidi kwa wananchi, basi ni huu wa 2023-24 baada ya kuchukua ubingwa na kuwafunga watani wao wa jadi Simba mabao 7-2 nyumbani na ugenini.
Pia Gamondi amefanikiwa kuzifunga mabao mengi baadhi ya timu ikiwemo Simba, sababu iliyoifanya kuachana na makocha wake wawili Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho akiondoka baada ya kichapo cha mabao 5-1, huku Abdelhak Benchikha akisepa alipofungwa tu mabao 2-1. Kwa Nabi ndani ya misimu miwili aliyofundisha Jangwani ilishuhudia Simba kwenye ligi ikishinda mara moja bao 1-0 lililofungwa na Zawadi Mauya Julai 3, 2021, kisha akatoka sare 2 na kufungwa mara moja Aprili 16, 2023 na wekundu hao kwa mabao ya Henock Inonga na Kibu Dennis. Tuje kwenye mashindano ya CAF. Katika mashindano ya kimataifa Nabi alishindwa kuipeleka Yanga hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika ilikotolewa hatua za awali na Al Ahly ya Sudani kwa jumla mabao 2-1 na kuangukia kombe la Shirikisho Afrika ambako alifanikiwa kuifikisha fainali na kuondoshwa na USM Alger iliyobeba ubingwa. Chini ya Gamondi, Yanga imecheza robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika na kutolewa na Mamelodi Sundowns kwa mikwaju ya penalti 3-2 baada ya dakika 90 kumalizika kwa suluhu michezo yote miwili ya nyumbani na ugenini. Ingawa Nabi aliiwezesha Yanga kucheza fainali ya kombe la Shirikisho Afrika, pia kwa kuiwezesha Yanga kutinga robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika, Gamondi amefanikiwa kuvunja rekodi ya miaka 25 ya Yanga kutocheza makundi kwenye michuano hiyo baada ya kufanya hivyo mara ya mwisho mnamo mwaka 1998. Tumalizie na pointi na mabao. Hadi ligi inamalizika, Yanga chini ya Nabi katika msimu wake wa pili ambayo ilianza na kikosi hicho tangu mwanzo wa msimu ikifunga mabao 61 na kuruhusu 18, ikishinda michezo 25, sare 3 na kupoteza miwili dhidi ya Simba na Ihefu. Ikishinda michezo 25, sare 3 na kupoteza miwili dhidi ya Simba na Ihefu. Lakini msimu huu zikiwa zimesalia mechi tatu, Yanga imekusanya pointi 71 ikifunga mabao 60 na kuruhusu 13, ikishinda mechi 23, sare 2 na kupoteza 2 dhidi ya Ihefu na Azam, zote kwa vichapo vya mabao 2-1. Hadi kufikia hapa sina la ziada, ni kushukuru sana mdau wetu wa kimichezo kwa kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na ili usipitwe na taarifa hizi bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kama bado hujafanya hivyo, kisha like pamoja na kucomment. Pia tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika_mubashara. Mimi ni Sanifa Khalifa.